Mtazamaji, kwingineko ni kwa mawakili waliomwakilisha aliyekuwa mgombea wa urais wa chama cha Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga na mgombea mwenza Martha Karua wameutaja uamuzi wa pamoja wa mahakama ya upeo kuhusu rufaa ya urais kama dhana kwa kukosa kushughulikia masuala tata yaliyoibuliwa.
Mtazamaji, haya yalijiri huku upande wa Kenya Kwanza ukisema uamuzi wa Kenya ulikuwa umeheshimiwa.
Uamuzi wa kauli moja uliotolewa na jopo la majaji saba wa mahakama ya upeo umeibua mseto wa hisia mbalimbali kutoka kwa mawakili wa pande zote mbili waliohusika katika rufaa ya uchaguzi wa urais. Wakiongozwa na wakili James Orengo, mawakili waliomwakilisha aliyekuwa mgombea wa urais wa chama cha Azimio Raila Odinga pamoja na mgombea mwenza Martha Karua wameukosoa uamuzi huo wa kauli moja kwa kukosa kushughulikia masuala tata yaliyoibuliwa kama vile kufunguliwa kwa mitambo ya takwimu ya tume ya uchaguzi IEBC kwa ukaguzi.
We accept the decision, but we do not agree with it. The best way for this court to have made a decision was with the servers to be fully opened and all the election materials be placed before the court. But we wanted a proper audit.
Mawakili hao pia walidai suala la raia wa kigeni kunaswa wakiwa na vifaa vya KIEMS halikujadiliwa, wakikosoa kukosa ama kutumiwa kwa ripoti ya msajili wa mahakama ya upeo.
The involvement of the Venezuelans for a full month before, half a month before the elections and up to the 16th of August was not explained. Gentleman Camargo's name was not supposed to be on Form 34A. If at all he was involved in this election, he was involved on the technology side. So to find it anywhere near a Form 34A raised more questions than answers.
Walalamishi wengine kama seneta mteule wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah vilevile walikuwa na maoni tofauti.
Mimi nimeona kwamba koti imeshatoa uamuzi na hii ni mambo ya siasa, kwa hivyo siasa imeisha, watu warudi kazi.
Pande zote mbili zikiwa na maoni tofauti kuhusiana na ushahidi ghushi uliotajwa kwenye hati za kiapo mahakamani.
No, I mean forgeries, when the DCI, the Director of Criminal Investigations, what we put before the court, a lot of it was from an agency of government. I didn't see them talking about similar incidents.
Forgery is a criminal offense, and the organs that deal with the criminal justice system in our country are at liberty to see if somebody deliberately forged documents and presented them to the Supreme Court. It is time action is taken.
Kwa upande mwingine, kikosi cha mawakili wa Kenya Kwanza kikiongozwa na mawakili Katwa Kigen na wakili Kioko Kilukumi walisifia uamuzi huo uliotolewa na mahakama ya upeo.
Imefanya haki, imeamua vile imeamua, na vile tunaona ni ya kwamba it has been faithful to the constitution, na tunafikiria sasa tuendelee na IEBC pia iangalie kwa kindani vile Supreme Court imesema na wa adjust election processes ndio tufurahie wote.
The implications are that Honorable William Samoei Ruto will be sworn in as president next Tuesday. That is 7 days from today. Yes, and that sends the country to finality and stability after the electoral cycle.
Kenya Kwanza government will not be just for the Kenya Kwanza supporters. It is a government for all the Kenyans. So do not feel left out as a Kenyan. Our doors are open. You belong here. We pray that there will be peace from now going forward.